Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, mambo zenu, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa support zenu mnazoendelea kutupa. Bila nyinyi mimi nisingeonekana kwenye hapa ninapoonekana kwa wakati huu. Leo nataka tuongelee, kwanza kabla sijaenda huko niseme hivi. Kuna wanaume wengi sana wanapenda kusaidia, tuseme wanapenda kusomesha wapenzi wao wakiamini, yani kila mwanaume anapopeleka mpenzi wake shule anaamini kwamba huyu binti nampeleka shule akapate elimu, mwishowe apate kazi, tusaidiane kulea familia. Hii ndo ndoto kubwa ya wanaume wengi wanaosomesha wapenzi wao. Ndoto kubwa ya mwanaume anayepeleka mke wake shule, kwamba anapambana kulea kwa wale waliooana, anaachiwa watoto nyumbani, anapambana kulea watoto, anajitahidi kupigana kwa kila hali, atafute ada, mke wake aende shule, asome, apate elimu, apate ajira, waendeleze safari yao ya maisha, kwamba mama na mshahara, baba na mshahara. Ndio kitu ambacho vijana wengi sasa hivi wanakihitaji. Na kama hujasoma, huna kitu kingine, wanasema wasiosoma watauana na wasiosoma wenzao, kwa kauli yao wenyewe wasomi, lakini tuendelee kuomba Mungu. Sasa wakati mtu unajipigania vyote hivyo, unaamini hii kwamba huyu ni wangu, huyu ni yule, mtu anaenda chuo, utamlipia ada mwaka wa kwanza, utamlipia mwaka wa pili, hata ifika mpaka pale anapotaka, anapopata kazi kimbembe. Yaani pale anapoona sasa nataka kumaliza chuo, nataka kwenda maisha mengine, mwanamke hapo sasa ndo anapokuja kubadilika. Nasema kwa wanawake kwa sababu ndo wanaosomeshwa wengi kuliko hata wanaume. Wanaume wachache sana wenye hizo bahati za kusema mpata girlfriend atampigania asome. Naelewa? Lakini wanawake wengi wanasomeshwa wengi sana na wapenzi. Wamekutana tu hapa mjini, mtu anajikuta mimi nime na elimu, huyu binti nampenda, hana elimu, yaani nikamtengenezea mazingira ya kupata nini? Elimu. Lakini wanawake hilo tunashinda kulipokea. Hatulioni, hatujui utu wa mtu kwa kweli. Yaani sisi tunaona tu ametaka mwenyewe, kwani sijui. Kumbe hapana. Mtu anapotoa ada zake kukupeleka shule, ina maana kwamba anataka mrudi msaidiane maisha. Imekuwa ndoto mbaya kwa wanaowaza kwamba huyu mtu atakuja kuwa mke wangu baadaye. Ni wachache sana ambao wameenda chuo wakasoma na bado wakawa na watu ambao waliwasomesha. Asilimia kubwa waliosomeshwa wengi sasa hivi wana familia zao na watu wengine. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba kijana mwenzangu, kakaangu, babangu, unapotaka kumpeleka msichana chuo au unataka kumsaidia msichana kielimu, sema unatoa sadaka. Yaani sema namsaidia. Wala usitake kutengeneza malengo kusema kwamba namsomesha huyu mpenzi wangu baadaye atanisaidia, namsomesha huyu baadaye aje niishi naye, namsomesha. Hapana. Sema nakusomesha mama, mimi nakusomesha, ninakusaidia, yaani na wewe upate elimu, uje uwe na maisha yako. Ukiamua kunikumbuka nikumbuke, kama utaona haina sababu yoyote, endelea tu na maisha yako, lakini kwa wakati huu uko kwangu nitakusaidia. Ukifanya hivyo itakusaidia kwanza wewe kuwa tayari kwa lolote kutoka kwake, kwa sababu moyo wa mwanadamu bwana ni kichaka. Analoliwaza yeye wewe huwezi kulijua, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. Mimi naweza nikawa nacheka nacheka cheka tu nacheka, mtu anakuchukulia vile unavyocheka cheka kwamba huyu hawezi kufanya hivyo, huyu hawezi kufanya hiki, huyu hawezi, lakini kwenye moyo wangu ndo najua nini ambacho nakifikiria. Kwenye moyo wangu ndo naelewa kitu gani kwa wakati huu nataka. Naelewa. Mimi pia labda mwanamke sisi tunakuwa nasema hata kama ananisomesha, lakini mimi nina ndoto ya kuwa na mwanaume wa design hii. Hata kwenu nyinyi wanaume mko hivyo kwamba hata kama na date na huyu mwanamke ananipeleka shule, lakini mimi nikifika chuo nina binti ambaye nampenda, awe hivi awe vile. Naelewa. Sasa hivi nirudi nyuma kwa kusema hivi kwamba ndoa sasa hivi imekuwa si kitu ambacho kinapewa uzito sana kama zamani, kwenye kusema kwamba sasa hivi tunafunga ndoa. Kama zamani tulikuwa naoa mwanamke kutokana na tabia, kwamba namuoa mfano baby mama ana tabia nzuri, wazazi wamemsifia, ni mtoto mtiifu kijijini, anafanya kazi vizuri. Sasa hivi unaolewa mtu unaulizwa una degree ngapi? Ukitaka kupata msomi naye anakuuliza una degree ngapi? Sasa kama una kipaji unaulizwa, yaani mwanaume anaangalia nikimuoa kazi zetu zitakuwa zinaendaje? Yaani mwanaume anaangalia Hela kwanza, kwamba huyu mwanamke atakuja atafanya nini, yani kitu gani atafanya kitakuwa tunasaidiana kutengeneza nini maisha. Dada, kipaji huna, elimu huna, maisha mengine huna. Sisemi kwamba hawaolewi, wanaolewa, lakini kupata wale wanaume ambao sasa hivi wadada tunataka kwamba tupate mwanaume mwenye gari, nyumba, unaelewa, mwenye kila kitu. Kama wewe mwenyewe huna kitu cha kujifanya, cha kufanya mwanaume akuone, ni kazi. Haivyo kama ni mzuri, mzuri uliopitiliza, lakini kama huna kitu cha kusema mwanaume atakupendea unaenda kumsaidia, maana wanaume sasa hivi wanataka kusaidiwa, kwamba baba nikimwoa baby mama anaongea sana, kwa hiyo okay, tukifika huko ndani tutaplani vitu vingi, unaelewa. Kwa hiyo kila mtu anaangalia kigezo cha kwenda kusaidiana na mwenzake maisha, na ndio maana kijana anapokuja kumpenda binti ambaye hana kitu cha kusema atanisaidia, atafuta njia ya kwenda kumrahisishia, labda aende shule, ukasomewe hiki, ukasomee kile, ili tuje tupate urahisi wa kuishi. Si wanawake wote ambao wanageuka, lakini asilimia kubwa ya wanawake wanageuka wanapoenda kusoma chuo. Si tabia nzuri na hainipendezi mimi, nafikiri hata jamii pia haipendezi, kwa sababu mtu mpaka anapoamua kutoa pesa zake anakupeleka wewe shule, kumbuka ana wadogo zake, pengine ana watu ambao angeweza kuwapa nafasi hiyo, ila amekuona wewe, amekupa thamani, amekupa upendo, amekupa mapenzi, bado anakutafutia tena heshima nyingine, kwa sababu mwanamke akisoma, mwanamke akiwa na kazi yake, unajua akiwa na maisha mengine anapata heshima zaidi kuliko tu hata ukiwa mrembo afu ukawa huna kitu kingine ambacho kinaweza kukupa heshima. Tunashinda kupokea hivyo kwa wanaume, mwisho wa siku tunawapa maumivu, mwanamume anapata maumivu. Sasa ndio maana nasema kaka zangu, unapomsaidia mtu si mbaya kumsomesha mwanamke, lakini sema namsaidia. Nachopinga hapa ni wewe kuweka mategemeo ya kusema huyu mtu nitamuoa, namwacha asome some kwanza kidogo, alafu ndo nitampa mimba, alafu ndo zoezi la mali. No. Mwenzangu unaenda shule, wewe nenda. Mimi nimeamua kujitolea. Kwa maana kakaangu anapompeleka mtu, jitolee kwa moyo mmoja, kubaliana na chochote. Si wote wanaelipa fadhila. Kwa hiyo unapompeleka mtu sema tu nimeamua kumpeleka, sitaki fadhila zake, ila akijisikia kurudisha fadhila arudishe. Wengi mnaumia kwa sababu mnakuwa mnasema unampa mtu 100% kwamba mimi ndo nayemsomesha, mimi ndo kila kitu, lazima nimuoe. Hapana, si lazima kwa sababu ndoa haina ulazima. Ndoa ni Mungu anapanga kwamba wewe huyu riziki yako, utapiga kona, utaenda kulia, utaenda kushoto, lakini kama uliambia baby mama ndo wako, atakuwa wako tu, kwa sababu mwisho wa siku ndo mlishaunganishwa. Naelewa? Sasa kama haikupanga, unaweza kumsaidia binti, ukampeleka chuo, akasoma, ukampeleka hata nchi za nje akasoma, na kama si riziki yako, mwisho wa siku mkaishia kuachana, kupeana maneno mabaya, kuumizana mioyo, mtu mwingine mpaka ujikuta anapata pressure anakufa, anakuambia hela nyingi nimepoteza, ningejenga. Naelewa? Ningejenga, ningefanya hiki, ningefanya kile. Kwa kushindwa tu kujua kwamba huyu unayemsomesha si ndugu wako, si mama yako labda, si mtu ambaye wa damu yako, ni mtu ambaye ulimkuta ukubwani, ana CV yake ya maisha, ana mambo yake ambayo anayafikiria. Unajua mtu ambaye tumekutana hivi ukubwani tu hivi, mpaka tuje tusomane, lazima tuwe tumetengeneza maisha, yaani tuwe na status ndefu, tuko kwa muda mrefu, tunafanya vitu vyetu kwa pamoja, na hata hivyo tu bado mimi nitaenda tu nikageuka. Umeelewa? Kwa hiyo usijipe imani hivyo kwa sababu itakuumiza. Ukijipa imani ndio unakuta wengine wanakufa, wanakuambia mimi nimekufa, naacha barua naenda kujinyonga. Sababu tu nilimsomesha binti chuo akaniacha. Mwingine anakupigia kwamba baby mama mimi siamini, lakini jenga kusema namsomesha, namsaidia. Fungu la 10 natoa kwa huyu binti. Huyu binti mimi nitalipiwa kwa Mungu, kwa sababu anasema ukisaidia kuna vitu ambavyo kwa Mungu unapewa baraka, unanyoshiwa njia, hasa ukiwa utoi manunguniko, sababu kuna watu wanaweza kukusaidia lakini bado akawa ananungunika. Inaniuzi tabia ya mtu amekupa msaada, amekusaidia, alafu baadaye anaanza kusema, ukishafanikiwa anaanza kusema bila mimi asingefika pale. Unajua mimi yani mimi sielewi huyu binti ana nini, maana bila mimi leo hata Tanzania isingemjua. Sasa waga una masimango, maana kwamba unanungunika.
Kwa maana wewe baraka utakuwa upewi. Lakini umenisaidia baby mama, nafanya vizuri, najulikana, sikujali. Kuna vitu Mungu anakuongezea, na ukumbuke kwamba wewe ni daraja. Kwa hiyo usiumie, wewe ni daraja. Mungu aliamua huyu mtu akuletee wewe ili uweze kumsaidia. Mimi niko kwa ajili ya kuongelea tu kwa nini mnaumia. Unaumia kwa sababu unaweka malengo makubwa kwa mtu. Usije ukaamini kila mwanamke, hasa usiyemuoa. Unajua mwanamke uliyemuoa tofauti na sisi magirlfriend, tofauti na mtu ambaye unasema tu huyu ni mpenzi. Mke ni mke, ana uzito sana. Unaelewa? Lakini mwanamke ambaye yuko naye tu, sisi tuna miaka 3, tuna miaka 4, tuna miaka 10 na wanaachana, na mtu anaoa na anafunga ndoa kanisani kwa sababu si mke wako. Kwa hiyo tuseme wekeza kwa kujitolea, usiwekeze kwa kungoja malipo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi nawapenda sana. Mimi naitwa Baby Mama. Instagram natumia Leonia Mama. Facebook Leonia Mama. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.